Mimi kama mimi sitaki kuizungumzia klabu ya Simba kama klabu ya Simba, isipokuwa mimi kama Mtanzania mzalendo huwa ninapenda tunapokuwa katika mashindano ya kimataifa, iwe ya timu ya taifa, iwe ya timu binafsi kama ilivyo Simba, basi sote tuisapoti, kwa sababu inapofanya vizuri katika mashindano hayo ya kimataifa, kwanza sifa, heshima ile inakuja kwa timu, kwa taifa lenu. Nilikuwa nafuatilia juzi Simba alipokuwa anacheza na AS Vita kule DR Congo. Yule mtangazaji alitamka kwamba hii ni timu kutoka Tanzania. Kwa hiyo watu wa kule wanajua hawa kumbe ni Watanzania. Kwa hiyo anaposema kutoka Tanzania na ni Watanzania, tayari ameshakutaja na wewe wa Ruvu Shooting, tayari ameshakutaja na wewe wa timu hiyo nyingine. Kwa hiyo ni vizuri timu zinapokuwa kwenye mashindano haya ya kimataifa tukaweka utofauti wetu pembeni. Utofauti wetu uwepo kwenye ligi na tupambane na tuwe tofauti kweli kweli, ili kila mmoja apate kila anachostahili kwenye ligi ya ndani. Lakini tunapokuja kwenye masuala haya ya kimataifa tuwe kitu kimoja. Hayo mambo sijui mimi, sijui ni watani, maasimu, umtakii mema mwenzio, hayo naona kama yanakwenda yanapitwa na wakati. Kwa sababu timu inapofanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, unajikuta tunapata uwakilishi wa timu nyingi katika hayo mashindano. Hauoni kwamba hiyo ni faida? Huoni kama hiyo ni faida? Kwa hiyo mimi kikubwa cha kwanza ninachoshauri, Simba na Namungo wako katika haya mashindano ya kimataifa, Watanzania tuwe nyuma yao, tuwatetee, tuwasaidie, tuwaunge mkono ili wafanye vyema, na wanapofanya vyema wameitangaza vyema Tanzania. Lakini pia ni washauri Simba, wameifunga AS Vita kule nyumbani, wasiione kama ni timu dhaifu, kwamba tumewafunga kule nyumbani, sasa hapa mpira hauko hivyo. Wajipange, wajiandae na wajipime katika ubora, ili wanapokuwa hapa wahakikishe kwamba wanafanya vyema na wanapata matokeo chanya. Wasidharau ile timu. Ile timu ni nzuri na ina malengo. Sasa wao wakichukulia tu kwamba tumewafunga kwao, hapa ni mchelea tu, wasije wakashangaa kibao kikageuka na wakatushangaza Watanzania, tukabaki tumenyong'onyea katika kile tulichokuwa tunaamini kwamba kinakuja kutendeka. Simba wako vizuri na nina imani kwamba wakijipanga, wakikaa sawasawa, hapa uwanja wa Mkapa hapa tutapata matokeo chanya. Lakini wakijibidua bidua kwamba tumewashinda kule na hapa lazima tushinde, kinaweza kikawa kilio kile ambacho walisema unasaga mpaka na meno.
Asante kwa muda wako.
Nikushukuru.